Kichuya, Kichuya Ramadhan, Shija, Shiza anakwenda kule, offside, offside. Ibrahim Ajib, bendera ya kwisha nyanyuka juu ile
Bendera ya Samuel Mpenzu.
ya Mpenzu.
Ulinyunyizwa mpira na Shiza Kichuya kumtafuta Ajib, na Ajibu akatumbukiza ule mpira ndani ya kimia, lakini akaambiwa kwamba umetumbukiza kinyume cha utaratibu.
Vincent Bossou, Bossou tena, Juma Abdul, hatari kwenye lango la Simba kule, lango!
Hamisi Tambwe mjanja, nilikwambia akiwa eneo la hatari ni mjanja kweli kweli, kijana kutoka kule Burundi, anatumia uzembe au unaweza ukasema kuzubaa. Mashabiki wanapokea kwa furaha kweli kweli. Ulitumbukizwa ule mpira akiwa na Novat Rufunga, akageuka na mpira akiwa anaangalia na mlinda lango Vincent Agbani, yeye ananyanyua mkono kwamba umeotea. Yalikuwa yale ni majuto, ni mjukuu, na wanadai kwamba ameucheza kiasi fulani kwa mkono uko ndani ya nyavu. 1-0. Aliutuliza ukaugusa kwa mkono kiasi fulani, lakini mwamuzi akaamuru kwamba aendelee kucheza. Ni kweli kwamba umecheza kwa mkono kiasi fulani.
Hamisi Tambwe anaweka mpira wavuni. Yanga 1 Simba bila. Yanga 1 Simba bila. Wamenyanyuka wanasiasa hapa uwanjani, nao wamefika uwanjani hapa. Mashabiki wa Yanga ni furaha kweli kweli. Yanga 1 Simba bila, bila kujali kwamba goli limefungwa namna gani, lakini ndio tayari ni wavu umecheza.
Dakika 26 na ushehi hivi,
Wachezaji wa Simba hawamuelewi mwamuzi kwamba imekuwaje ukamwacha Hamisi Tambwe anauchota mpira kwa mkono na uweka wavuni.
na kuna maneno yanatembea tembea hapa kama vile hawakubali hivi.
Wachezaji hawakubali kwamba ameushika mpira ule, ameunawa, kauchota kwa mkono na bado unamwacha. Kocha ameingia uwanjani na
Sasa hali kama hii haifurahishi unapoona watu ambao si wachezaji wanaingia dimbani na bila kuitwa na mwamuzi, wanaoingia kama vile kwenda kutibu wachezaji wanaingia kwa kuitwa na mwamuzi na muda usimamishwa.
wanaingia ndani ya uwanja. Sasa vurugu, viti vinang'olewa, vinatupwa, vurugu mtindo mmoja.
Viti
Mashabiki wa Simba ni kama wamesusa, hawataki tena. Kichuya, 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 tandika mtu kanzo na mimina foul. Kichuya matata sana huyu, ana kimo kidogo lakini mambo yake makubwa.
hapo wachezaji kama walikuwa waelewi hivi, amepita kati ya wachezaji wawili, Kaseke na Tambwe, na Mbuyu Twite alikuwa karibu pa.
Uga Janvier Basala Bokungu, tandika mambo kule. Au! Alipigwa mpira mzuri ule lakini yuko chini Hamisi Tambwe.
Mwamuzi anamwambia nyanyuka.
Mwamuzi anamwambia nyanyuka. Mwinyi kazi moto, hatua ya kwanza, ya pili anapeleka huku tena. Ajib nini ile? Amepiga filimbi kwamba kuna mchezaji yuko chini. Nini kile kimetokea pale? Kipa Ali Mtinge naye anamwambia zimama huku. Foul ile, dakika ya 71. Goal! Nje. Goal kick. Ule mkwaju umekwenda straight. Hizi ndio hesabu ambazo pengine unaweza kusema kwamba zilipangwa vizuri.
Uliachwa mkwaju ule ukawa unaonekana kama si kwamba Juuko Murshid yule ukapenya, golikipa kama ameugusa, lakini ulivyotua ukaonekana kama vile unatumbukia huko ndani ya nyavu.
Umetumbukia wavuni, kumbe mpira umekwisha toka nje. Muzamiru Yasin, Namtafuta huku Ajib Migomba, Ibrahim Migomba, Migomba kona,
Kijana ameaminiwa badala ya Msuva, na kuna watu walikuwa wakijiuliza uliza kwamba anawezaje kuaminiwa kuliko Msuva.
Mwinyi anapeleka mpira nje kule, goal kick. Wakati sasa ameonyeshwa kadi ya njano kwa kupoteza wakati. Goalkeeper Ali Mustafa, kadi ya njano. Mustafa Mtinge ndio anapiga ule mpira mwenyewe. Mwanjali, dakika 86, bao la Hamisi Tambwe bado linadumu kuwa ndio pekee katika mchezo huu. Yanga moja Simba bila. Foul katikati ya dimba la Taifa,
Kazi moto yule aliingia, yeye ndiye alikuwa na mpira, kwa hiyo Kamusoko
ndio
akaambiwa wewe sasa ukwenda kucheza mpira.
Bokungu kona. Namuona Mohamed Hussein anakimbilia kwenda kupiga ule mpira. Yule ni Kichuya kwenda kupiga ule mpira wa kona. Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule. Oh!
Shiza Ramadhani Kichuya alichungwa sana. Mashabiki wa Simba wanaamka, mashabiki wa Simba wanaamka, walikuwa kama vile wamelala, na mtu uso wake kama vile anataka kulia hivi kwa sababu ya furaha, alafu anaonyesha ile namna mtu anavyokuwa anabebwa hivi kwenye mbeleko. Mpira wa Shiza Kichuya unatinga moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana huyu maridadi anaandika goli lake la tano na goli la kusawazisha kwa timu yake siku hii ya leo.
Goli la pili la kona ya Shiza Kichuya inakwenda wavuni moja kwa moja. Hii ni mara ya pili katika ligi hii anafunga goli la namna hii.
Goalkeeper alikuwa anafanya nini? Anajishika kichwa baada ya kuona mpira umetumbukia ndani ya nyavu. Aamini kinachotokea, anajishika tu kichwa. Na bila shaka mipira ya kona namna hii inahesabika kwamba mlinda mlango inabidi kuicheza akiwa wa kwanza.
Filimbi ya mwamuzi Martin Sanya analia na mpira umemalizika uwanja wa Taifa. Dar es Salaam Young Africans moja na Simba moja, dao likirudishwa dakika za mwisho kabisa kuelekea mpambano huu. Shiza Ramadhani Kichuya, jezi nambari 25 juu ya mgongo wake, anasali pale na kumshukuru Mungu wake bila shaka kwamba kwa hakika hali ilikuwa mbaya na hatimaye Simba ndio wanaondoka vifua mbele, japokuwa hawajashinda mchezo huu, wakiwa na furaha kabisa.
Msimu wake wa kwanza, kijana tokea Morogoro, inawezekana wanafahamiana kwa kuonana mara nyingi na mwamuzi huyu.
Na mwamuzi analia Shiza Kichuya, haamini,
Goli lake la tano, lakini anapeleka alama moja na kuendelea kwamba timu yake haijafungwa. Hilo muhimu sana.
na kwa mara ya kwanza anaifunga Yanga katika mchezo wake wa kwanza kabisa, anakutana na Yanga na Simba. Wachezaji wanapongezana pale, kupeana pole.